Karibu wapenzi watazamaji, niwaeleze, niwachanganulie, niwafafanulie yale yote ambayo yametendeka haswa hii leo tarehe 15 mwezi wa Agasti mwaka 2025. Bloggers wale ambao wapo kwenye payroll ya serikali, wale ambao ni kupost mambo ya serikali kwenye Facebook pamoja na X ama ukipenda Twitter, wanapea William Ruto pressure, wanampressure Rais William Ruto kumkamata aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pindi tu atakapotua katika taifa letu la Kenya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa Agasti mwaka 2025 kutoka Marekani. Gachagua aliweza kuelekea Marekani kwenye ziara ya miezi miwili, lakini amemaliza mwezi moja Marekani. Akalazimika kukatisha ziara yake, na wiki hii akatangaza kwamba atarejea wiki ijayo, na sababu kuu ambayo iliweza kumfanya hivyo ni ili akuje kusaidia wagombea wa chama chake cha DCP kutandika, kuchapa kampeni tosha kwenye maeneo bunge 6 na maeneo wadi ambayo patakuwepo na uchaguzi mdogo, yaani by election mwezi wa Novemba. So Gachagua aliweza kupiga hesabu kati ya sasa hivi Agasti na Novemba hapata kuwepo na wakati mzuri, wakati tosha wa kupiga kampeni. So akatangaza kwamba anarejea na yale maeneo ambayo hakukuwa ametembelea upande wa Marekani, akaweza kuahidi kwamba mapema mwaka ujao ataweza kupanga ratiba, aweze kufinya finya ratiba yake, arudi tena Marekani, waende kuzungumza zungumza na wananchi, aendelee kufungua afisi za chama cha DCP Marekani. So bloggers kama huyo ambaye unaona hapo wa serikali mwenye anaitwa Ali Nur Mohamed. Huyu kipindi kimoja aliweza kugombea kiti cha ubunge eneo gani lile? Upande wa Nairobi kupitia kwa chama cha UDA, ila akaweza kuanguka, akaona kivumbi. Lakini sasa akarudi kuwa blogger wa serikali akisubiri 2027. Akaweza kuchapisha kwamba they should arrest Riggy G immediately when he lands from the United States. He who alleges must prove. We want him to display all the evidences of the accusations he made. Wakikataa kuweka yeye ndani, wasitupee upuzi tena. Kulingana na huyu blogger wa serikali mwenye nimekueleza kipindi kimoja aliweza kugombea kiti cha ubunge kupitia kwa chama cha UDA 2022, ila akaweza kuona vumbi, akatimulishwa vumbi na anasubiri 2027 akuje kugombea tena. Anasema kwamba serikali lazima iweze kumkamata Rigathi Gachagua pindi tu atakapokanyagisha guu lake kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport kutoka Marekani. Unanielewa? Amesema kwamba yeyote mwenye anatoa madai lazima aweze kuthibitisha. Wanamtaka aweze kutoa ushahidi wa kutosha kuhusiana na yale ambayo aliweza kuyasema. Wakikataa kuweka yeye ndani tena, wasiseme tu kwamba watamkamata Gachagua. Kipchumba Murkomen na naibu rais Kithure Kindiki walisema kwamba Gachagua atakapofika hapa nchini watamkamata, aandike taarifa.
kuhusiana na madai ambayo aliyasema Marekani kwamba William Ruto alipatana na kundi lenye uhusiano na Al-Qaeda, kundi la Al-Shabaab, kipindi ambapo William Ruto alikuwa anafanya ziara yake upande wa Mandera. So Gachagua akasema kwamba William Ruto alipatana na viongozi wa Al-Shabaab. So sasa hivi mnajua kwamba Marekani inamchunguza William Ruto na hayo madai kwamba anafanya urafiki ama amekuwa akifanya urafiki na Al-Shabaab. Namba 2, amekuwa akiuzia Sudan silaha za mapigano kama vile bunduki, bomu pamoja na mambo mengine. Ya tatu, wanamchunguza William Ruto kwa kile ambacho wanamdai ama wanadai kwamba aliwahi kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z hapa nchini. So Gachagua akasema kwa hayo mambo yote yupo na ushahidi. Marekani wakimuhitaji atatoa ushahidi kuonyesha kwamba William Ruto alipatana na Al-Shabaab, William Ruto anauza silaha kwenda Sudani, na William Ruto aliwahi husika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z kama vile mwaka uliopita kipindi cha maandamano. Serikali ikasema itamtia mbaroni. Serikali ikaonekana kwamba tena imeweza kuacha hayo mambo kwa sababu Gachagua aliweza kusema kwamba yeye hatajificha, siku ambayo anakuja anaitangaza, na akatangaza kusema ukweli kwamba Alhamisi anakuja 21 na anafika saa 6. So yeyote mwenye yuko na mambo na yeye amuende. Serikali ikasema kwamba kama Gachagua hataweza kuandika taarifa, watamlazimisha wamchukue Mathare, wampime akili endapo yuko sawa, kwa sababu serikali inasema kwamba maybe Gachagua hayuko sawa kutokana na yale ambayo anayasema. So ikaonekana kwamba serikali haitaweza kumkamata Gachagua, watamuacha, lakini wamlazimishe aende Mathare. Sasa ndio maana unaona hawa bloggers wa serikali wameanza mchakato wa kulazimisha serikali kumkamata Riggy G atakapofika hapa nchini. Aha. Ama waache. Nakumbuka hawa ni bloggers wa serikali, so lazima waweze kutafuta kitu cha kupost wiki mzima mpaka Rigathi arudi. They want to pressure Rigathi Gachagua, maybe akikuja asiandae rallies za one term. They want to pressure Rigathi Gachagua akikuja maybe asifanye kampeni sana ya wagombea wake kwenye haya maeneo ambayo watakuja kufanya kitu ambacho kinaitwa by election. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hawa bloggers sasa wana pressure kabisa, wana pressure kwa sababu hawa bloggers kipindi ambapo Riggy G hakukuwa, hawajakuwa na wakati mgumu sana kusambaza maneno yao online, kwa sababu kipindi ambapo Gachagua yupo anawapea wakati mgumu sana kutafuta evidence, kusupport upuzi wao ambao wanachapisha wa serikali. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Hata hivyo, Ndindi Nyoro ameambia serikali kumkamata Rigathi Gachagua ni kana kwamba mnataka ama mnaanzisha vita katika taifa letu la Kenya, na utaona mambo magumu kushinda yale mapinduzi ambayo yaliwahi jaribiwa hapa nchini Kenya 1982. So Ndindi Nyoro akamwambia kumkamata, akamwambia Rais Ruto na Murkomen kumkamata Rigathi Gachagua ni kana kwamba hiyo sio siasa bali ni vita mnataka kuanzisha, na wafuasi wa Rigathi Gachagua maybe wakiamka huenda patachimbika. Sasa kwenye hili chapisho la Ali Nur Mohamed, Wakenya wengi wameweza kureact. Honorable Ndung'u Ndichu akamwambia wewe Al-Shabaab, umbwa wewe. Eti kwa sababu sasa yeye ni Ali Nur Mohamed, akamwambia wewe Al-Shabaab wewe unasema nini? Haya, Kennedy Mkolongolo akasema kwamba when chiefs were abducted by Al-Shabaab, Murkomen said that he will negotiate with them.
Who are those to negotiate with? Kamuuliza kile kipindi ambapo William Ruto alikuwa Mandera, chifu watano walikamatwa. Murkomen akasema kwamba ataenda kufanya mazungumzo na wao. Sasa alikuwa anafanya mazungumzo na akina nani? So anajuana? Haya. Aha. Johnson Mwani Kiongo akasema kwamba always calling others Mungiki and when called Al-Shabaab mnakasirika. Why? Mkiita watu wengine Mungiki mnafurahia. Nyinyi mkiitwa Al-Shabaab mnakasirika. Nyangwara Joram akasema kwamba the accused should first be arrested then Riggy G to prove the allegations. How can he be arrested to prove a case against no one? Nasikia huyu anasema kwamba William Ruto anapaswa kuweza kukamatwa mara moja kwanza kwa kuweza kufanya kikao na Al-Shabaab. Ndiposa Gachagua aweze kukamatwa afikishe ushahidi kuonyesha kwamba ni ukweli William Ruto alifanya kikao na Al-Shabaab. Wazo lako ni lipi? Mimi ninaambia serikali hivi, kumkamata Rigathi Gachagua ni kana kwamba unachukua kidole chako unaingiza ndani ya mzinga wa nyuki, na ni wakati wa jua kali, nyuki watakuuma. Kwa lugha sanifu wanasema kwamba nyuki watakung'ata na utavimba. So William Ruto kumkamata Rigathi Gachagua ataona maandamano ambayo hajawahi ona katika taifa letu la Kenya, maandamano ambayo yanashinda yale ya Gen Z. Ni kana kwamba William Ruto anataka kuleta vita na damu iweze kumwagika. Kumkamata Rigathi Gachagua ni kana kwamba anataka kuleta vita na damu itamwagika. Sijui wazo lako ni lipi?